Wakili Fatuma Karume almaarufu kama Shangazi, ambaye amemwakilisha Feitoto kwenye marejeo ya shauri kati ya mchezaji huyo na klabu yake ya Yanga, amesema mchakato umekwenda vizuri na wanachosubiri ni maamuzi. Mara baada ya hiki, mkuu wa kitengo cha digito Yanga Privadinho yeye ametafsirika kwamba amemkejeli Feisal na kumfananisha na mtu kama ni mjinga hivi. Yeye ameposti picha ambayo inaonekana hivi ya farasi akiwa amefungwa kwenye kiti ambacho hicho kiti farasi huyo anaweza akakiburuta na kuondoka zake. Kwa hiyo huyu aliyemfunga farasi ni mtu mjinga, kwa sababu farasi hapa anaweza akaondoka, hajamfunga kwenye mti ambao farasi huyu hata akitumia nguvu hawezi kupenya au kuondoka hapo alipo. Muda mfupi mara baada ya marejeo ya shauri la Feitoto, Privadinho ameposti picha hiyo hapo na kutafsirika kama watu walivyomtafsiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini TFF imetumia muda wa saa 2 kumaliza kupitia upya shauri la mchezaji Feisal Salum Feitoto na klabu yake Yanga linalohusiana na mkataba baina ya pande hizo mbili. Shauri hilo lilianza kusikilizwa saa 5:20 asubuhi na kumalizika saa 7:20 mchana, ambapo pande zote mbili ziliondoka eneo la tukio katika ofisi za TFF Karume, Dar es Salaam. Hayo yalikuwa ni mapitio ya pili baada ya mwanzo TFF kuamuru kuwa Feitoto ni mchezaji halali wa Yanga na anapaswa kurejea kikosini, lakini upande wa mchezaji huyo hakukubaliana na majibu hayo na kuomba mapitio kama review. Na Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, yeye akaja akaposti picha hiyo, hakuweka caption yoyote, lakini watu ambao wamesoma Cuba wakatafsiri kwamba hiki kinachoendelea ndicho Privadinho amekitolea ufafanuzi au amekejeli hivi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.